Bwana, nipo na bro moja hapa. Bro, mambo vipi?
Sure, inakuwaje mwana?
Poa kama kawaida.
Fresh inakuwaje?
Poa poa mwanangu. Ni aje?
Mia na yeah, inakuwa vipi?
Kutana na wewe kitani. Ah, bomba kabisa mwanangu.
Show.
Bwana, sasa hivi kunaendelea mambo mengi sana mitandaoni, mitandao ya kijamii sasa hivi kama kumechafuka sana mzee.
Kuhusu nini labda?
Bwana, kwa watu wanazungumza sana mambo sasa hivi Harmonize vile, Diamond vile, Alikiba vile. Bwana, hao mambo unaichukuliaje wewe?
Da, mimi nachukulia fresh kwa sababu ndo muziki wetu.
Ndio muziki wetu.
Yeah.
Wewe unahisi kama hii hali inaijenga mziki wa Tanzania ama kama inakuwa kama inaibomoa fulani kwa sababu inatengeneza makundi?
Au ushabiki kwa kifupi inatakiwa, au sio? Ushabiki unatakiwa ndio vile makundi yanaendelea kusonga yani. Kwa hiyo ukikuwa na kundi liko huku, kundi liko huku, anamshabikia huyu, anamshabikia huyu, mambo yanakwenda. Kama
Wewe uone kama mashabiki watakuwa kama wanajigawa fulani hivi?
yani sikia, yani huyu akiwa na huyu akiwa na huyu ndio mambo yanakwenda. Sawa, haiwezekani mimi ni peke yangu afu mambo yatakuwa yaende. Lazima huyu awe na huyu, huyu ana huyu, huyu ana huyu awe na huyu, huyu awe na huyu, ndio mwisho wa siku mambo yanakwenda.
Yeah. Bro, we huwa unafuatilia sana hawa wanamuziki watatu ambao nimekutajia?
Kati ya Mondi, Harmonize na Ali, sio? Kwa kiufupi nafuatilia. Kiufupi nachukua, nawasikiliza naangalia video zao fresh.
Yeah. We yupi ambaye unamuelewa zaidi?
Da, kibongo bongo mwanangu, da sijui nisemeje yani.
Bro, njoo tutulie kwanza kidogo hapa tupo. Njoo tutulie kwanza maana nitapata vitu vingi sana hapa. Bro, kama una madini mengi sana hivi.
Kibongo bongo mwanangu, da ni kuchane tu mwanangu. Mimi namkubaliki mnyama yani.
Mnyama.
Nikizungumzia swala mnyama.
Sababu unaposema mnyama sasa hivi na kwamba wanyama sasa hivi wako kama wawili hivi. Harmonize ni mnyama tembo, lakini Diamond naye ni mnyama simba. Sasa mnyama gani hapa?
Wewe katika dunia mnyama mkali nani Tanzania? Si Simba?
Mnyama mkali. Kwa hiyo timu Simba.
Team Simba.
Bwana, kwanza umenistua kidogo nikuulize kwanza hichi kitu. Moja kati ya shabiki wa Diamond Platnumz. Bwana, inasemekana bwana nyumba ambayo anakaa Diamond pale Mbezi kama inataka kuuzwa hivi, jamaa kama kodi nini mambo fulani fulani mwenyewe anataka kuiuza. Hii unaizungumziaje?
Da, mbona ni chimba sana mwanangu? Mbona ni chimba kusubiria hapa? Mimi sijui chochote.
Haujui kwa vipi? Kwa sababu Mondi ni msanii mkubwa na ana mashabiki wengi sana. Lakini ni swala ambalo pia limekuwa lime make headline sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kila mmoja analizungumzia hili swala kwamba Diamond Platnumz sijui kashindwa kulipa kodi, sijui hivi. Bro, hii kwako unaizungumziaje? Kwa sababu Diamond kweli sio kushindwa kulipa kodi jamani, kweli mpaka kwa nyumba iuzwe?
Swala kulipa kodi mnyama ni kitu ambacho sio rahisi. Isipokuwa ndio kama vile mashabiki, huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, au sio bwana? Vitu kama hivyo lazima viwepo. Viwepo, lakini swala la kusema Mondi kashindwa kulipa kodi sio kitu cha kweli. Kwa sababu Mondi ana miradi mingapi? Mondi ana mambo mangapi? Hawezi kushindwa kulipa kodi. Vitu kama hivyo.
Watu waliangalia muda mchache kwenye akaunti ya Instagram ya mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote. Waliona pale ameposti posti fulani afu akaandika kwamba sisi matajiri bwana. Ile ilikuwa inamaanisha nini? Ama alikuwa anataka kuwaziba midomo wale watu ambao walikuwa wanasema kama nyumba atakaiuzwe design kama hivyo ama vipi?
Mtu akishasema mimi tajiri, tajiri tajiri tu. Sawa? Yaani akishasema mimi tajiri, kwa tajiri tajiri tu. Ndio kama vile. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuzungumzia nini ili swala sasa, kuambia wale ambao sasa wanasambaza hizi habari kama nyumba atakaiuzwe hivi namna gani hivi, Mondi ameshindwa kulipa kodi, sijui mambo yamekuwa hivi, shagala bagala hivi,
Tia nukta tuambie wakome mara moja. Basi hivyo.
Kwa hiyo wakome mara moja.
Yeah, wakome mara moja mwanangu, kwamba Mondi ashindwi na aishiwe yani vile. Yeah.
Unahisi wanaofanya hivi labda wana chuki na Diamond ama vipi?
Si ndio kama vile, si kama Simba na Yanga, huyu anamchukia Yanga, huyu anamchukia Simba, ndio kama vile. Yeah.
Kwa nini wanafanya hivi?
Hapo sijui mwanangu.
Bro, umesema unamkubali Diamond. Nyimbo gani ya Diamond ambayo huwa unaikubali na unaisikiza mara nyingi sana?
Bwana, hiyo hata ukiniambia leo kuna lile dude lile ambalo limepigwa juzi tu. Kachukua, kaweka, wa.
Bwana, tupe vizuri mzee baba, tupe vizuri.
Vitu kama hivyo mwanangu, au sio? Japokuwa kudansi siwezi, lakini dude nalikubali mbaya yani.
Kidogo tena.
Kachukua, kaweka, wa.
Unahisi kwa mtindo huo wa Platnumz kuna msanii ambaye atamuingia kwa siku za karibuni hapa?
Sikiliza nikwambie. Juzi, jana, leo, kesho kutwa mtondogoo, hakuna msanii mwingine yeyote atakayetokea kumzidi huyu mshikaji. Tunaongea sisi kama wadau wa Mondi.
Kwa nini sasa umeweka mbali sana, maana juzi, jana, kesho kutwa? Kwa hiyo inamaanisha vizazi vyote vitakavyokuja hamna atakayemzidi Diamond.
Namaanisha kwa kipindi hiki hakuna msanii mwingine atakayetokea zaidi ya Mondi. Hakuna.
Wanasema Konde Boy sasa hivi anakamata nafasi ya Platinum, yani ndo design kama yeye sasa hivi ndo namba moja kwa sababu ameonekana ndio mshindani sana sana, tofauti na Alikiba. Bro, hii kwako ina mantiki yoyote ama unaweza ukaizungumziaje hii?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Spondi au sio? Ila Harmonize mtoto mdogo sana kwa Diamond. Hivyo.
Mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo sana kwa Mondi.
Mtoto mdogo kimiaka ama kwenye kuimba?
Kwanza sikiliza nikwambie Harmonize au sio? Wewe mtoto mdogo kwa Mondi, sio kimiaka, sio kiumri au sio bwana? Kimziki. Lazima utulie mdogo wangu.
Kwa hiyo Harmonize mziki vipi yani kuimba hajui ama vipi bro? Nisanue hapa nielewe basi.
Ukitoka mbele mbele kwa mashabiki wengine uko sawa, utazipata habari bwana Harmonize hivi na vile au sio? Lakini ukweli uko pale pale, Mondi mtu mzima yani. Ndio vile.
Na kwa Alikiba naye vipi hapa?
Alikiba ndio vile kitambo nini anakuja anakaa anakuja anakaa, lakini ndio vile vile tu, hamna mtu mwingine.
Sasa kama tunamweka umemweka Mondi namba 1. Namba 2 nani sasa hapa?
Mondi namba 1. Bwana mimi mpaka leo sijajua.
Namba 2 nani?
Sijajua namba 2 nani.
Namba 3.
Sijajua.
Eh?
Sijajua.
Kwa watu ambao wanasema kwamba sasa hivi Harmonize kachukua nafasi ya Alikiba yakava hivi. Hii hapa bro unazungumziaje hapa bro?
Hapo mimi nawaachia wenyewe mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa nani wa Harmonize.
Bro, inaonekana wewe nyimbo za Harmonize usikilizi kabisa.
Hata kidogo.
Eh?
Hata kidogo.
Una nyimbo yote ya Harmonize ambayo unaijua?
Mi flash yangu ipo humu sawa, imejaa midude ya Mondi tu.
Eh?
Ukimkuta Harmonize yupo humo sawa, yuko na mchizi Mondi.
Aya.
Hivyo yani.
Ya. Alikiba naye?
Da. Sound chache sana yani.
Sound chache.
Labda miziki miwili mitatu naikuta.
Sasa kwa hiyo hapa ndo nataka kuniambia kwamba namba 2 kama unampa Alikiba hivi baada ya Mondi au sio?
Inawezekana mwanangu, ikibidi ndio kama vile. Kwa sababu kuna 1 na 2 3, lakini da ndio hivyo yani.
Kama katika hao wasanii watatu ambao ndo wapo sasa hivi, ni msanii gani ambaye unahisi kama wakifanya collab na Mondi ambayo itatisha zaidi kati ya Harmonize na Mondi ama Alikiba na Mondi?
Natamani hata kesho Kiba na Mondi wafanye kitu kimoja. Hivyo.
Ila Harmonize na Mondi
Hizo tushazizoea, kila siku tunaona tunasikia.
bro, unamchukia sana Harmonize mwanangu.
Sio manake, sawa.
Bro, unafeli mwanangu.
Amna, au sio? Hatumchukii wala hatumpondi, ndio vile. Sio unakaa unakopenda wewe. Kama nilivyokuambia mwanzo, Simba na Yanga, sijui Mtibwa, sijui nani. Mimi niko timu Mondi mwanangu.
Mondi mwanangu anakwambia kwanza niache kula bata eti Simba uoe. Hiyo unaizungumziaje bro?
Ndio vile vile, zote la.
Wewe umeoa?
Mimi na mke bro. Mimi na mke.
Sasa mbona unamshabikia msanii ambaye anakwambia kabisa niache kula bata eti Simba uoe?
Sasa Simba wewe, hebu rudia kipengele.
Niache kula bata eti Simba uoe.
Alafu kifafanue kwanza. Kifafanue kidogo.
Si ndio hivyo, ache kula bata eti aoe.
Yaani ache kula bata. Sawa, ina maana kula bata. Alafu
Mnamwambia yani yeye aache kula bata afu nyewe ndo mnakaa huko mnamwambia eti Simba uoe.
sasa ya wewe maana kuna kizazi inatakiwa wawe na watoto, kuna Tifa, sijui kuna nani, kuna nani. Atakiwa waweke mji, watoto kibao. Mwisho wa siku akasema, huyu mdogo alivyokuwa hivi alikuwa mkali kwenye music na mkali kwenye mambo fulani. Mitoto hiyo.
Kwa hiyo wanataka waoe asioe.
Aoe, mzee mzima aoe sasa hivi.
Kwa hiyo kwa swala la kutokuoa hapo ndo humsupport.
Hapo kwenye kutokuoa hapo. Brother Mondi, hebu punguza usela kidogo mwanangu, punguza usela kidogo.
Na anaweka.
Mjomba sio mtu mzuri.
Hatari sana bwana.
Mjomba sio mwema. Mjomba sio mwema, sio mwema, sio mwema.
Yule usimuonyeshe mali yako.
Kwanza usimkaribishe nyumbani. Usimkaribishe nyumbani. Oh, shemeji yako sijui nini utaishia.
Hivi kwa mfano siku moja unakuja kumuona Diamond unamkubali sana, unamsupport sana. Kama unakuja kumuona wife labda maeneo fulani kamuona Mondi ni kamkimbilia, kamkumbatia, wow Diamond. Wewe utafanya nini hapo?
Kishabiki shabiki, kishabiki shabiki.
Yaani unamuona tu design kama hizo makisi nini?
Anajua ni ushabiki wa kawaida.
Bro.
Sawa, labda tumeenda zetu wapi sehemu fulani kula bata hivi na vile au sio? Sana piga piga mitaani nini sometime unaweza ukazuka pale. Wife ikamchanganya akaenda stage pale fresh tu. Sababu yataachwa pale pale.
Go fresh.
Na mimi nitaondoka na mali yangu fresh.
Sasa kagoma sasa kuondoka demu sasa baada ya vile unamwambia twende sasa kagoma sasa Simba akamwambia tulia wewe. Kila anamwambia tulia wewe.
Hapo sasa mzee, mambo mengine hayo. Hayo mambo mengine. Hayo mambo mengine mwanangu.
Utamwachia Simba utaanzisha vilangati.
Kuanzisha varangati haiwezekani na haitowezekana kwamba mama agome kurudi kwa ajili ya
Wewe mwanangu, wewe unavyomkubali Diamond wewe, unaweza ukamwachia hata goma, unaweza ukamwachia mke.
Hakuna, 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 hakuna. Tutacheza rumba muda ukifika fresh.
Ha?
Kama hivyo yani.
Kwa unamzingua kabisa.
Kama hivyo yani.
Sasa ushabiki, si umezungumzia ushabiki?
Ah, sawa, swala la ushabiki nishakwambia mimi niko zangu hivi, au sio? Mzee mwenyewe yuko pale anapiga mziki. Mama akatoka hapa kaenda pale kaenda kumkisi kaenda kumpiga labda namna gani vipi? Fresh tu. Sababu najua mambo ya stage na atatoka pale arudi kwenye kiti changu, mwisho wa mziki maomu fresh.
Ah, basi sio kwa Mondi sasa, mimi nimemwachia kwa Mondi sawa. Haya sasa ndo mzee mzima Konde Boy jeshi. Eh? Mtumbadi huyo. Wanamuita Harmonize. Ndo sasa bibaba ndo katoka kaenda kwa Harmonize. Wow, Harmonize. Mzee hautapiga ngumi wewe hapo.
Ah, bado kimziki tu kwa sababu kama tayari mzuka umepanda labda hivi na vile kajisikia kaenda kucheza kidogo fresh tu.
Harmonize ana mke sasa hivi. Sala wameachana mzee. Kwa hiyo ukimwachia hivi hivi.
Mzee, tunarudi nyuma kidogo sawa? Hiyo ni music tu ambayo mama atatoka hapa atajisikia kwenda kucheza. Kama nilivyokuambia kwa Mondi, ataenda pale atacheza atafanyaje, lakini mwisho wa siku atarudi hapa.
Yeah.
Basi.
Ila bro nikikutazama umekaa kimziki mziki mwanangu.
Hata kidogo yani.
Hamna kabisa mistari nini.
Hakuna kabisa namna mistari hata kidogo. Sure.
Wewe kitu gani ambacho huwa unakikubali sana ni kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye vitu hivi vingine vingine?
Mimi maisha yangu ya kawaida mwanangu, kwanza ni cha kwanza au sio? Mpunga mwanangu.
Ah, bwana.
Sawa?
Eh.
Yaani kwani hii cha kwanza hii.
Jamaa una mipunga mwanangu.
Hii unaona hii ndogo lakini hii yani mimi wangu hii ya kwanza ukiniambia unapenda nini duniani sawa? Hii hapa.
Eh.
Hii yani ikubali kishenzi.
Mimi nataka uzionyeshe zionekane hizo nyekundu hizo.
Yaani mimi hii hapa hii. Tangu asubuhi yani uamke yani tangu asubuhi ile pa. Saa 9 usiku sawa, mimi naanza kuwaza nitapataje 10,000 ya kwanza saa 5, 10,000 ya pili saa 9, 10,000 ya tatu kama hii saa 12 ambayo nafunga dimba narudi zangu maskani.
Yeah.
Kama kawaida nikisharudi zangu maskani kukoga nini, nachukua flash yangu natia pale, namsikiliza mnyama Simba. Ya vipi?
Watu wanamzushia sana Simba rafiki yangu.
Si unafiki, unafiki, unafiki.
Hawampendi.
Unafiki, unafiki, unafiki.
Hivi kwa nini?
Sijui. Sijui.
Hivi kama ukuta mtu anamsema vibaya Diamond unaweza ukamfanya nini?
Nachukia kishenzi mwanangu.
Huwezi kumpiga.
Nachukia kinoma. Utakuta jamaa mbavu nini afu ile linakanyagia utafanyaje?
Wewe kama mbavu mwanangu unakimbia.
Sonya sonya tu basi unamwacha.
Wewe kama mwanangu kama unajua kupiga ngumi nyingi sana hivi.
Hakuna sijui ngumi, sijui boxer, sijui mateke. Yaani mimi nipo mwanangu nilivyokuambia, sijui mziki, sijui kupigana, mimi nipo tu mwanangu.
Eh bwana bro, hatari sana. Design kama umetisha sana mzee.
Unaona? Vitu kama hivyo mwanangu, fresh.
Yeah. Eh bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Paris Ulaya.
Paris.
Ulaya.
Eh bwana unasikia hilo jina kwanza? Paris Ulaya.
Ulaya.
Paris mwanangu si Ufaransa, mji mkuu wa Ufaransa huo.
Mbele huko mwanangu ya.
Kwa nini Paris Ulaya?
Da, kuna siri kubwa sana ndani ndani hapo mpaka mimi kuitwa Paris. Kuna kitu kikubwa sana hapo mbele. Mzee alizuka huko akakiona akadua, alirudi TZ tu. Mimba ya kwanza kutoka mimi bwana yeye. Chali wangu anaitwa Paris.
Mzee Leke alipaelewa sana Paris.
Kaingia sana huko.
Au alitaka wewe uzaliwe Paris?
Hamna, yeye mwenyewe katika mishemishe zake za kwenda hivi nini. Alivyorudi alivyotia kitu tu. Nilivyozaliwa kwa bwana yeye. Alikaa mwanao mwambie bwana huyu anaitwa Tanzania. Vile yani, au sio?
Eh bwana, huyo ndio bro Paris Ulaya. Ametaka kufunguka mambo yake mengi, design kama ametisha sana hivi. Paris Ulaya.
Oi.
Eh bwana, fresh sana mwanangu.
Show show.
Salimie mwanangu shemeji, au sio?
Show show mwanangu fresh, au sio?
Eh, mwambie design kama mazingira ya Simba kama sio anasogea sana. Afu na yeye pia usije kumwachia achia sana.
Baridi. Baridi baridi kisha wangu.
Au sio?
Fresh fresh.
Tisha mzee.
Safi mzee.